Sababu ya tamaa baba mzazi, kisa tamaa ya mali, kisa tamaa ya mali, kisa tamaa ya mali, kisa tamaa ya mali. Ndo nimeamini kikulacho kinguoni mwako, oh, walusije amini kila binadamu ni msaada wako. Nono, unaweza kuwa nao, kula nao, kumbe ni wabaya. Waweza kuwa nao, kuishi nao, kumbe ni wabaya. Ya nini tutengane kisa tamaa ya mali?
Mimi bwana nimewaita hapa, kuna kitu nataka tujadili.
Ndio.
Mimi kuna kitu akilini mwangu hakijakaa sawa. Mimi kama mkubwa wenu, mzee huyu mzee wetu aliyetuzaa ni kama ana upendeleo fulani kwenye familia ile nyingine, bi mdogo. Ana watoto watatu wa kiume na kike mmoja. Wakiwepo wale wawili wakubwa wakubwa na yule mmoja ambaye yuko masomoni.
Ndio.
Si unamkumbuka?
Nakafahamu kale ka jamaa.
Sasa bwana, ninyi kama wadogo zangu na mimi kama mkubwa wenu, mimi bwana sijapenda hichi kitendo mzee anachokifanya cha upendeleo.
Ndio.
Yaani anapendelea sana. Yaani inaonekana kuwa sisi sio watoto wake. Watoto wake halali ni wale kule kwa bi mdogo.
Sasa kaka, ulikuwa na pointi gani sasa? Maana bado tunaona unatuzungusha tu.
Point yangu mimi na pointi nzuri moja. Hebu Jessica katuandalie chai kwanza, maana mara moja hii asubuhi sana hajala chai.
Afu rudishe kupunguza nani chapati wewe.
Haya.
Unakula mwenyewe.
Na amezidisha, sijui umeme unamshinda kuna nini.
Huyu mshamba tu.
Sikilizeni sasa wadogo zangu niwaambie.
Ndio.
Mimi bwana nilikuwa nafikiria kitu hichi
Kimoja.
kimoja nilikuwa nimefikiria
Kitu kimoja.
kuhusu huyu mzee.
Kubwa mna mawazo.
Mimi kama mkubwa wenu lazima niwe na mawazo ya kubwa kubwa.
Ni kweli.
Kwa upendeleo nao, mimi nilikuwa nafikiria kwamba tumuondoe tu kwa sababu tujimilikishe zile mali, kwa sababu tukishamuondoa sisi watoto wa bi mkubwa tuna haki ya kumiliki zile mali za bi mdogo na mali za bi mkubwa. Mnaonaje nyinyi?
Kaka, ili jaribu lakini jua.
Unaogopa nini kwenye pesa?
Lakini vizuri hilo.
Sasa kama ni hivyo kaka, we ni mkubwa wetu, shamua kitu. Kwani bro, unaonaje tutumie kumnyonga tunamuaje? Maana sio poa.
Hapana, sio vizuri kumnyonga binadamu kama huyu. Labda tu cha kufanya tunaenda kwa mganga wa kienyeji.
Unamfahamu huyo mganga?
Mimi namfahamu.
Mganga.
Na naweza kufanya kitu ikawa siri.
Mganga. Vizuri sana, tena mtu asijue yoyote yule.
Wazee na matunguli babu.
Babu, mimi nakuelewa.
Hamna noma.
Sasa sikia nikwambie, hilo swala la kwenda kutafuta majambazi kumnyonga tuliache. Ila kwenda kwa mganga ndio tulishike. Cha msingi tunakuachia maagizo wewe ufanye kila jambo, kila liwezekanalo, hilo jambo lifanikiwe.
Yaani kuanzia leo nahisi kesho itakuwa inawezekana.
Tumpe siku ngapi?
Hata siku mbili, yani leo kesho.
Siku mbili.
Lakini issue nyingine bro, natakiwa hata tuwe na nani, yani japo anaenda kwa mganga, ili swala la majambazi liwepo. Inawezekana kwa mganga wale watu mimi siwaelewagi wale.
Ngoja tumsubirie kwanza ile swala lake. Likifeli ndio tunaenda kwa majambazi. Ila najua haliwezi kafeli. Kama anamwamini haliwezi kafeli.
Haiwezi, haiwezi kafeli hilo.
Bro, mimi nakuaminia.
Hii ni pesa sana.
Jepesi.
La kabisa.
Nakupa siku hizi
Anakuwa ni maana wewe unapendaga wazee wa nani wa kuchanja chanja hivi.
Hapana, yaani huwa siku mbili nyingi hizo kabisa.
siku mbili nyingi.
Mimi nakuelewa.
Kuhusu pesa naweza kuhitaji kiasi gani au mpaka ongee naye?
Pesa. Yaani yeye alisema ye inawezekana niende kule afu aniambie kwamba tutatengeneza mambo yake baadaye tukifanikiwa ndio tupelekee pesa.
Kwa gharama yote jitahidi.
Kwa gharama yoyote ile.
Kuhusu pesa usijali.
Kwani pesa si ipo?
Pesa zipo, wewe unakubali.
Babu, hata hebu 10 tunatoa ili jengo lenyewe nafikiri la thamani gani?
Tunaenda kuuza kule kwa bi mdogo.
Kwanza bi mdogo vipi? Oa.
Uwanja, nyumba.
Fresh babu. Unyama mwingi sio?
Jitahidi basi mdogo wetu.
Hamna noma.
Haina shida.
Yaani hapa.
Si mlikuwa mnaenda nanili? Au?
Ni bana, ngoja maana simu nimeacha chumbani huku. Afu na mishemishe zangu za kutosha, unajua bro.
Sawa, haina shida, weka tulie, mradi tushamaliza ili itekelezwe tu ile swala.
Wewe ngoja niende kulala bwana.
Kania tena laptop yangu basi nitulie.
Hamna noma.
Jitahidi.
Poa.
Wai basi.
Kizee na kazi ndogo. Watu sisi tuna mambo yetu hapo.
Ndugu zangu wa damu walimuua kwa sababu ya tamaa baba mzazi, kisa tamaa ya mali, kisa tamaa ya mali, kisa tamaa ya mali.
Vipi bro? Ishu hapo nakuja muda wote. Sema tu nilikuwa na mazungumzo hivi ya kifamilia. Poa nakuja. Osu anikubali bro baba. Nyama mwingi baba. Haina noma, haina shida.
Hodi mganga.
Karibu. Tupo kijana.
Hodi.
Karibu kijana. Karibu. Karibu kijana.
Shafika.
Karibu. Vua viatu kijana. Kaa hapo kijana.
Kaa hapa.
Karibu kijana. Karibu kijana.
Shafika mganga Sakura.
Ndio.
Mimi nina shida.
Shida yako nishaijua. Ngoja niite wazee hapa.
Nisaidie sana.
Mizimu ya kiungwe. Mizimu ya ndoa.
Babu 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 babu. Babu babu babu. Mwese mwese ndasabuni simyese isishisi dasa musufisi sese. Usuyoso asagosombasa kuichisasa usumusu zese hese wasagese.
Kijana, wamesema mzee wako ana matatizo ndiye anayesababisha msielewane.
Nashukuru sana.
Sasa nataka tumfanyeje?
Nataka tumuue, tumfikirie mbali.
Sasa kijana, ngoja niulize wazee wangu hapa. Wazee, mnasemaje hapa?
Sasa
Isidasa ngasa hoso nisikusu mwisichasa. Musikisilese usubosobasa. Tosolasa isi yoso isidasawasa.
Kijana, kijana, inatakiwa una roho ngumu kijana.
No.
Kumbuka ni mzee wako.
Ndio.
Alisema kijana, kuna dawa hapa na tunaweka hapa kwenye maji. Maji yakigeuka damu.
Ndio.
Ombi yako imekubaliwa kijana.
Ndio.
Sasa inatakiwa uwe na roho ngumu kijana.
Ndio.
Sasa hapa kijana, tuna dawa tunaweka hapa kwenye maji. Yakigeuka damu, tayari mzee kule kinajibu.
Utakuwa umenisaidia sana mganga.
Kijana. Tulia kijana. Kijana. Mbona sasa? Tulia kijana, usiogope, tulia, tulia. Tulia hivyo hivyo. Tulia. Kijana, hapa sasa mzee wako anaenda kuisha taratibu. Muda si mrefu anapoteza maisha kijana.
Nitashukuru sana mganga.
Unaweza kuondoka kijana.
Nashukuru.
Sasa mwanangu James,
Naam baba.
mimi bana na jambo moja nataka nikwambie. Kulingana na hali yangu, naomba kwanza kuuliza hawa ndugu zako wa pande zote mbili, wabi mkubwa ambao ndio wa kwanza wao ni wewe, wabi mdogo, wote na wahitaji hapa ili niweze kuambia ile inayonisibu ambayo ninayo moyoni.
Sawa baba, mimi nimekusikiliza na nimekuelewa. Mmoja yupo karibu, ila wengine naweza nikapigia simu kule kwa bi mdogo wakaja mara moja,
Nyumbani nasemaje?
kwa sababu ni swala la muhimu. Ngoja niwapigie simu, ila huyu mmoja yupo karibu hapa, yule nani, yule mtoka mbali yupo karibu yeye. Ila wale bi mdogo ngoja niwapigie simu na wenyewe wawepo.
Sawa, naomba wapigie waje haraka kwa sababu napenda kuwaeleza wote mkiwa pamoja kama wanangu. Maana sibagui wabi mkubwa wala wabi mdogo, wote ni wanangu ambao mnatoka kwenye damu moja.
Sawa baba, mimi nimekuelewa na ngoja niwapigie kwa sababu wewe ni baba yangu na nakusikiliza na nakuheshimu. Ngoja niwapigie wale bi mdogo wawepo karibu na wenyewe. Halo? Samahani kidogo baba alikuwa anahitaji hapa nyumbani. Waambie wote kwa sababu ni jambo la muhimu na alikuwa amehitaji kwamba tuwepo wote, watoto wa bi mdogo na wa bi mkubwa. Haraka sasa tunasubiri, tupo hapa nyumbani. Sawa.
Nadhani ni ule ugonjwa hali yangu naisikia sio nzuri, na ninyi ndio watoto wangu naowategemea kwamba kwa njia moja ama nyingine muweze kunisaidia ili niwe kama hali yangu ya afya inaweza kurejea katika hali ya kawaida.
Ni kweli.
Wote pande zote mbili waje ili niweze kuwaeleza kwa pamoja.
Huyu hapa alikuwa amelala mmoja.
Baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Samahani, naomba ukae hapo, nina jambo la kuweza kuwaeleza ninyi kama vijana wangu.
Ah. Ndio.
Sawa, naamka asubuhi kwa hata kwenda wapi asubuhi?
Na wadogo zako wengine wako wapi?
Kama sister nimemwagiza mkaa. Asubuhi nilikuwa naona anachukua ile nani ili container anafuata mkaa.
Sawa. Basi waliopo naomba waje, basi mtampa habari kama atawahi, kama atachelewa, lakini ninyi ndio nimeshawaambia.
Ni kweli mzee.
Nadhani hujawaita tu mpaka dakika hii.
Nimewapigia simu hapo njiani, babu anakuja.
Mwapiga kina nani?
Wale wa bi mdogo kule wakina Tilax.
Ah, kina Tilax.
Sawa.
Basi ni vizuri zaidi. Saizi wanakaribia.
Odi odi.
Karibu hawa.
Karibu basi.
Karibu tukae.
Sasa vipi?
Oje,
Kama kawaida. Fresh.
Baba, shikamoo.